Habari popote ulipo, tunapokutana tena ili kupata taarifa muhimu kutoka hapa Washington DC au sehemu nyingine za Marekani, ziwe za kisiasa, kiuchumi au hata kijamii. Mimi wako Harrison Kamau, na imani yangu ni kwamba unaendelea kufurahia msimu wa sherehe zinazoendana na mwezi wa Disemba pamoja na kukaribisha mwaka mpya. Wiki hii kwenye Washington Bureau tunaangazia tukio la kila mwaka hapa Marekani ambapo maelfu ya watu kutoka kila sehemu ya nchi hujitolea ili kurembesha ikulu ya Marekani kwa ajili ya msimu wa Krismasi. Kati ya wote wanaowasilisha maombi ya kushiriki ni 300 pekee wanaobahatika kuchaguliwa. Mwenzangu Hubbah Abdi hapa anasimulia ripoti iliyotayarishwa na Dora Mekouar wa VOA kuhusiana na maandalizi hayo.
Ikulu ya Marekani huwa na virembesho vizuri sana wakati wa msimu wa sikukuu. Shukran kwa mamia ya watu wa kujitolea ambao hurembesha makao hayo rasmi ya rais wa Marekani. Maelfu ya watu kila mwaka wakati kama huu hutuma maombi ya kutaka kupewa fursa ya kushiriki zoezi hilo, lakini ni watu 300 pekee ambao huchukuliwa. Carlos Elizondo ni mratibu wa masuala ya kijamii huko White House.
Are selected for, some for their talents.
Watu wa kujitolea huchaguliwa, baadhi ni kutokana na vipaji vyao na wengine ni kwa maandishi waliotuma. Watu hutokea kila mahali nchini Marekani, baadhi wakiwa hawana utaalamu wa kupamba, baadhi ni wake au waume wa wanajeshi au hata wake nyumbani. Mwaka huu nahisi kama tulipata walimu wengi.
Mke wa Rais Jill Biden alichagua kauli mbiu ya mwaka huu ambayo ni miujiza, furaha na maajabu ya sikukuu kama inavyoshuhudiwa na watoto. Wanaojitolea kurembesha ikulu pia wanapitia hali hiyo. Andrew Boza ni mmoja wa wafanyikazi wa kujitolea kutoka New York.
We walked on the front lawn and I just
Tulitembelea kwenye bustani ya upande wa mbele wa ikulu na unafahamu kwamba baada ya miaka mingi ya kulitazama jengo hilo kutoka upande mwingine wa mlango, kwa hakika lilinipa raha nyingi.
As an American citizen, as an immigrant as well.
Kama raia wa Marekani na mhamiaji, unatazama White House na kusema, Mungu wangu, inapendeza sana. Wazo kwamba nisingeweza kufika hapa wakati mmoja linasisimua sana.
There's a couple of days that are spent in another location.
Kuna siku ambazo unajikuta kwenye sehemu tofauti ukitayarisha virembesho, vinapendeza sana, lakini ninachopenda zaidi ni kwamba inaanza kwa makaratasi ya kawaida, gundi, mikasi na vitambaa.
And ribbon.
Everyone would look at the White House and think, oh my God.
Kila mmoja angeitazama White House na kusema kila kitu kinakaa sawa, lakini usichofahamu ni kwamba kuna kazi nyingi sana.
Some people that were specific.
Kuna wale miongoni mwetu ambao walikuwa wanarembesha miti, huku baadhi wakitengeneza na kunyanyua vitu vizito.
Something that's really special is
Kilicho cha kipekee ni masaa mengi yanatumika kufanya kazi hiyo. Hata hivyo, kuna msisimko wa aina fulani. Kuna hali ya Christmas inayodhihirika hapa.
Hata hivyo, baada ya kuzoea msisimko wa kufika White House, wafanyikazi hao wa kujitolea walianza mara moja shughuli ya kurembesha, baadhi wakianza kabla ya sherehe za Thanksgiving wiki moja iliyopita. Charlotte Smith ni mmoja wao. Waliopata nafasi ya kurembesha White House wanakumbuka faraja na ukamilifu waliohisi wakati wa zoezi hilo. Kama Charlotte Smith kutoka Connecticut anasema kwamba alipata fahari kubwa kuona baadhi ya virembesho alivyoweza kutengeneza au maua aliyoweza kuweka kwenye ukuta, ikizingatiwa kwamba maelfu ya watu watakuja kujionea raha inayoletwa na msimu wa sikukuu. Dennis kutoka New York anasema kwamba hawakuruhusiwa kubeba simu zao za mkononi na kwa hivyo hakuna kilichowafunga wakati wakipata nafasi ya kuzungumza na wenzao na kufahamiana zaidi. Nilifikiri kuwa tumegawanyika sana wakati huu, lakini nilichogundua ni kwamba tunashirikiana mengi kimawazo. Baadhi ya walioirembesha White House wamefanya hivyo kwenye miaka ya nyuma wakiwa na matumaini ya kushiriki tena na kupata raha inayoendana na msimu wa sikukuu.
Asanti sana Hubbah Abdi kwa simulizi hilo. Kwa kweli hata mimi ningetamani sana kuwa mmoja waliopata nafasi ya kurembesha ikulu ya Marekani. Basi kufikia hapo ndipo tunakamilisha Washington Bureau wiki hii, nikikutakia maandalizi mema ya msimu wa sikukuu popote ulipo. Hadi wiki ijayo panapo majaliwa. Jina langu Harrison Kamau, na kukumbusheni tu kwamba ni vizuri kutazama vipindi vingine vyetu kwenye majukwaa yetu, iwe ni Facebook, Twitter au hata kwenye Instagram ya VOA. Yote haya ni kutoka hapa Washington DC.